Democratic country back. And everybody can speak to everybody about everything in every way they want, and nobody is going to victimize them. We live in a democratic country, and that is how it should be. To those of us who have been elected from all the political parties, and especially those who have been elected, those of us who have been elected in Kenya Kwanza, I want to tell you right from here that with the leadership position that has been bestowed on us, the national leadership and the leadership at every level, that leadership that we have won bestows on us a lot of authority. But I want to tell you that with authority comes responsibility. And with responsibility comes accountability. So we must be alive, even as we celebrate that we have won, that on us is authority, yes, but a lot of responsibility has been put on our shoulders, and the people of Kenya expects of us that we must be accountable. The greater the responsibility we have, the higher the accountability bar that comes with it. And therefore, as we celebrate this moment, we also must focus on making sure that we deliver on our commitment. I have seen on TV screens people from all corners of Kenya saying, "We listened to you guys. We want to know when the delivery of your commitment is going to begin." And I really want us to know that the expectations of the people of Kenya are huge. And therefore, we do not have the luxury of wasting any time. I want to urge you, all of us, we need all hands on deck, and we don't have time to waste. We will shortly, after we go through the processes that are ahead of us, we will shortly settle down to getting Kenya working. I want to ask each and every one of you, as I do ask all leaders in Kenya, to join hands so that we can take the country forward. The events of after the election are speaking loudly to all of us as Kenyans. The people of Kenya, after the announcement of the results, there were celebrations across Kenya, and there was measured celebration across Kenya. In fact, immediately the people of Kenya got down to do their normal, what they know, what they do normally, sending a very clear signal to us as leaders that they want us to take the country to another level.
Right, and that is a speech of the President-elect William Ruto earlier today at his current residence. And of course, we'll be giving you a detailed report of that speech and the meeting that he had with religious leaders at his place. Moving on, just a day after declaring they have rejected the presidential results as announced by Wafula Chebukati, Azimio leadership led by Raila Odinga has affirmed its intention to challenge the declaration at the Supreme Court. The party has called on the supporters to remain calm and observe peace as they pursue legal redress.
Presidential elections, and they have approved the steps that we have decided to take as Azimio coalition. Now, I am going to invite our Chief Minister, Honorable Kalonzo Musyoka, to give you a summary of what has been Canvassed and discussed.
Not even to mention about the members of the county assemblies who will shortly, in the next, of course, in the next few days, be also putting their act together. So we will continue with our caucuses in terms of the regions, the Coast region, the Northeastern region, the Nyanza region, the Central region. We are all doing this so that people can get to understand each other better. And as results emerge of our consultations, if need be, we will let members of the media know. But the most important matter is to stand in solidarity and to stand together. In fact, we have happily sung the composition by our late brother, Senator Kajwang, may God rest his soul in peace, that nchi hii bado ni mapambano.
Our figures show that we command the National Assembly. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command. We therefore, after meeting, we must look and plan how we are going to execute our mandate. And that is normal. And our members are taking that up. On the matter of the election, ours is victory deferred, but it's coming home. And that's the message to everyone. As we explore avenues, all legal and constitutional avenues, let everybody know victory is coming home.
And of course, following that address right there, we'll be bringing you an analysis of what stands and, of course, what is going to be presented in court as the Azimio la Umoja coalition heads to the Supreme Court to seek a petition against the presidential results. Moving on, there has been reactions among Kenyans after the opposition leader Raila Odinga rejected the presidential results and termed them as null and void. The results of the presidential elections declared Odinga to have lost, after which he pledged to challenge the outcome with a constitutional and legal option. This has brought confusion among Kenyans as they are left with mixed reactions.
Mimi nakubaliana na kiongozi huyo wa Azimio ambaye ni Raila Odinga. Tukianalyze kutoka mwanzo vile campaigns zilikuwa na maongeo yao na matamshi, nadhani inaonyesha picha fulani. Wakati wa campaign neno fulani mtu angeongea ambayo ingebashiri vile pale mbele itakuwa. Maanake kuna mtu alisema yeye, mimi siwezi shindwa wala kuibiwa kura zangu. So maneno kama hayo. Na ukiangalia jinsi ambavyo Chebukati alifanya, ni kana kwamba kulikuwa na some force ambazo zilimlazimu. Na kama sio force, pengine alilipwa afanye vile alifanya.
Haikuwa uchaguzi mbaya, ilikuwa uchaguzi ya haki na ukweli, kwa sababu wakati tulichaguana sisi tuliweza kurudi kwa kasi kama kawaida. Na sisi kile tunaomba kama Wakenya, tungekubali irudiwe. Kwa sababu ya nini? Ni tunaumia. Ni sisi watu wa chini tunaumia. Sisi tungekubali, tukubali rais wetu ule amechaguliwa, tufanye na yeye kazi bila alituahidi, tufanye tusahau ile iliisha. Kwa sababu hiyo tutarudisha Kenya yetu chini, na tunataka tuinue Kenya yetu tukiwa na mwendo moja.
Hatuko tayari kurudia uchaguzi kwa sababu hii uchaguzi ilikuwa ya haki na ukweli, na watu walijitokeza na wakachaguana vile ilivyo. Akubali ameshindwa kwa sababu kuna mshindi na mshindani. Watoto wetu ndio wanachelewa kwenda shule. Wawache watoto wetu waende shule wakasome, kwa sababu hao ni kazi wanatafuta.
Maneno ile iko Kenya hii yetu itaki mambo mingi, inataka mtu akae na imani. Na imani hiyo tulisema tunataka. Na tukaulizwa na wakaulizwa na Ruto. Wakaulizwa aje, wewe ukishindwa utakubali? Akasema nitakubali. Na Ruto akaulizwa utakubali ukishindwa? Nitakubali. Kwa nini? Na wawezi kukua ate wao wawili ndio watashindana. Na wakashindana mtu mmoja. Si akubali baba yangu.
Right, and those are opinions of Kenyans on the street. And remember, also in our segment of Your Opinion Matters, your voice can be heard on different issues, and especially now during the post-election. And moving on, Muslim leaders have sensitized on the significance of upholding peace among Kenyans. The Muslim leaders, led by Sheikh Abdallah, while speaking at Jamia Mosque in Kakamega County, have urged Kenyans to uphold peace and direct those that have complaints with the results of the recent elections to go to court. The Muslim leaders have highlighted that they are ready to work with the President-elect William Ruto for the growth and development of the country.
Lakini kwa kweli uchaguzi huu ambao tumekuwa nao, kwa hakika kumekuwa na mabadiliko makubwa. Ni visa vichache ambavyo tumeweza kusikika. Kweli tumesikia kisa kutoka kwa Kimilili ambapo kulikuwa huko na vurugu, ndugu yetu mmoja akaweza kupoteza maisha huko kwa Kimilili kwa Mheshimiwa Didmus Barasa, lakini sio incident mingi ambayo imefanyika. Kwa hivyo nasema kwamba tunaweza kutoa pole kwa wale ambao waliweza kuharibikiwa na kupata msiba kama huo, lakini tunasema kwamba kwa saa hii, kwa vile mambo yamekuwa mazuri, naomba tu ya kwamba tuendelee kuwa na amani hiyo hiyo, tuweze kufanya shughuli zetu, tungoje vile mambo itakavyokuwa.
Na sisi tunaomba kama jamii yetu ya Kiislamu, sisi Waislamu tumesahaulika kwa muda. Tunaomba Mheshimiwa ameingia William Ruto, vile alikuwa ameshasema kwa campaign ya kuwa hii serikali ambayo itakuwa ni serikali yake, ataangalia maslahi ya watu wa chini kupanda juu. Sisi kama Waislamu wa Kakamega tunasema ya kuwa hongera, na Mungu ajalie kiongozi wetu ambaye amechaguliwa afya mzuri, na Mungu amfanyie wepesi kwa hii uongozi yake ambayo anaenda kuanza.
Tulivyosema kwamba kama kuna matatizo yoyote, basi naomba kwamba wale ndugu zetu ambao wanaona hawajaridhika waende kwa koti, wakangoje vile mahakama nini Supreme Court itakaofanya uamuzi wao. Lakini kwa saa hii tunasema kwamba Chebukati, ndugu yetu Nuru Gabbo na wale ambao walisimama naye kabisa kuweza kuhakikisha wametangaza mshindi, ni walifanya kazi mzuri na tunawapongeza sana, na tunampongeza Rais mteule William Samoei Ruto.
Right, and that's what's trending at this hour. And just to sample some of your feedback across Facebook, Robert Kisa says, "Great man of God, be blessed, Ruto." Gibson Kabe says, "Keeping on waiting." And of course, remember to keep it Look Up TV as we'll be bringing you up to speed with how the process goes, if it is the court process, and of course, how that will be unveiling and giving you the, of course, analysis with our very able panelists. Charles Kiage says, "Victory coming home, equally my belief." And Glorious Sam says, "Karua promising of victory is total madness. Kalonzo on Bado Mapambano is a great fall." Karua again saying command National Assembly, which they don't. The Kenya Kwanza fraternity are favored and are on top. Of course, a lot of feedback right there from the presidential election results. Nzai Kahindi Kombe says, "Calculations matters." Masao Kiviu, and he says, of course, looking forward to seeing how it unveils. And Nyairo Nixon says, "Wakati wa COVID, mbona hukuwa unasema watoto wanachelewa shule?" Of course, that's concerning the opening of schools, which is set to be tomorrow. And of course, just to sample a few more, just one more before I go. Brian Okecha Mwai says he is watching. And do let us know where you're watching us from. And of course, keep it Look Up TV, which comes to you across all of 47 counties. And remember to join us again at 6:30 for Taarifa Kuu, and of course later on at 8 p.m. for Look Up TV News. I am Nancy Nelima. We appreciate you for watching. Keep it Look Up TV. Have a lovely afternoon.